Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu kwenye matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Friday, Jumaa njema kabisa, tarehe 26 hii hapa mwezi hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, si tunachambua matangazo haya hapa na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo utasikia viongozi wa mataifa 18 wametoa wito kuachiliwa mateka pale Gaza. Pia tunaambiwa Lukashenko naye ametoa wito wa mazungumzo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Taarifa hiyo tunayo mpenzi mtazamaji hapa hapa, na pia tunaambiwa asilimia karibia 88 ya Wamarekani wanaunga mkono kwa kiasi fulani kabisa kuhalalisha uvutaji wa bangi kule nchini Marekani, mpenzi mtazamaji. Na pia malori ya msaada wa kibinadamu yamekwama kwenye mpaka wa Sudani. Taarifa hiyo tunayo hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na nchini Tanzania, mbunge huyu hapa machachari Mpina amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kumwondoa Makamba katika wizara ya nishati. Basi taarifa hiyo tunayo hapa pia mpenzi mtazamaji, wewe ambatana na mimi uweze kujua na kusikiliza mengi ambayo nimekuandalia asubuhi ya leo Ijumaa njema kabisa mpenzi mtazamaji. Na tuanzie taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa mataifa 18 wametoa wito kuachiliwa mateka pale Gaza. Marekani, Uingereza, Ufaransa na zaidi ya nchi 12 zimetoa wito kupitia taarifa ya pamoja kwa kundi la wanamgambo wa Hamas kuachilia mateka wanaowashikilia. Viongozi hao wametoa wito wa kuachiliwa huru mara moja kwa mateka wote wanaojumuisha raia wa nchi hizo ambazo wameshikiliwa katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya siku 200 sasa. Viongozi hao pia wamesisitiza kwamba mapendekezo yaliyotolewa na kwa kuachiliwa kwa mateka yatasaidia kusitisha vita mara moja kwa muda mrefu katika eneo hilo la Gaza, kuongezeka kwa msaada wa kibinadamu unaohitajika na pia kuchangia kumalizika kwa uhasama. Viongozi hao wameongeza kuwa wanaunga mkono juhudi za upatanishi zinazoendelea kuwaresha nyumbani raia wao. Israeli inakadiria kuwa na takribani watu 129 kati ya 250 waliotekwa nyara wakati wa mashambulio hayo yaliyofanywa na Hamas Oktoba 7 wamesalia Gaza, wakiwemo watu 34 ambao jeshi linasema wameshafariki. Hayo yapo kule nchini Israeli mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja twende mpaka Belarus na tunakutana na rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko. Amesema kuwa mkwamo katika mstari wa mbele wa mapambano ya Ukraini na kwamba hali hiyo inaruhusu kuanza kwa mazungumzo ya amani kabisa. Rais Lukashenko amesema masuala yaliyojadiliwa kati ya Urusi pamoja na maafisa wa Ukraini nchini Uturuki katika wiki za mwanzo za vita kati ya mataifa hayo mawili yanaweza kutumia kama mahali pia pa kuanzia mazungumzo hayo. TASS pia imemnukuu Lukashenko, mshirika wa karibu kabisa wa Rais Vladimir Putin, akisema kwamba kunaweza kuwa na maangamizi ya dunia ikiwa Urusi itatumia silaha za nyuklia kulipiza kisasi kwa vitendo vya mataifa magharibi. Wanasema mara kwa mara Urusi imekuwa ikionya kwamba uungaji mkono wa mataifa magharibi kwa Ukraini yanaweka katika mapambano ya moja kwa moja na Urusi na huenda ukachochea mzozo mkubwa kabisa wa nyuklia. Wakati hayo inaendelea kule, tunaambiwa waziri wa Marekani anafahamika kwa jina la Blinken amekumbusha uwajibikaji kati ya Marekani pamoja na China. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken hii leo ametolea wito nchi yake ya Marekani kuzikabili tofauti zao kwa kuzingatia uwajibikaji wakati akianza ziara yake nchini China. Blinken amesema mataifa hayo yanawajibika sio tu kwa watu wao bali ulimwengu mzima, na kwa maana hiyo basi wanalazimika kusimamia uhusiano baina yao kwa uwajibikaji. Blinken amesema hayo mjini Shanghai, China alipokutana na kiongozi wa chama cha kikomunisti. Blinken yuko ziarani nchini China akilenga kusaka suluhu ya masuala kadhaa yanayotishia utulivu wa kimahusiano baina ya mataifa hayo. Anasema atakutana pia na viongozi wa kibiashara kabla ya kwenda Beijing kesho kwa mazungumzo na waziri wa mambo ya nje ya China, na pengine atakutana pia na Rais Xi Jinping. Wasiwasi kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu kubwa kiuchumi ulimwenguni yameimarika kwa kiasi fulani hivi tangu Ziara yake ya mwezi Juni, ambapo hadi wakati huo alikuwa afisa wa ngazi za juu kabisa wa Marekani kuzuru China baada ya miaka 5. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine, na moja kwa moja tunafika mpaka pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa asilimia 88 ya Wamarekani wanaunga mkono kwa kiasi fulani uhalalishaji wa bangi. Wanasema kwamba bangi ni suala nadra na la makubaliano katika Amerika iliyogawanyika kisiasa, huku ukusanyaji maoni ukionyesha kwamba asilimia 88 ya Waamerika wanaunga mkono alau kiasi fulani. Wanasema lakini watetezi wa bangi wanasema hakuna mgombea hata mmoja wa juu wa urais anatumia mitazamo iliyobadilika. Takribani robo tatu ya Wamarekani wanaishi katika majimbo ambako bangi ni halali kutumiwa kwa ajili ya matibabu. Nusu ya idadi ya watu wanaishi katika maeneo ambako bangi inaruhusiwa kama starehe. Lakini bangi bado inaendelea kutazamwa kuwa si halali kwa mujibu wa sheria za serikali kuu, ambako imewekwa pamoja na heroin pamoja na LSD kama dawa isiyo ya matumizi ya matibabu yanayokubalika kwa hivi sasa, na kuna uwezekano mkubwa ikavutiwa vibaya. Wanasema idadi kubwa ya wapiga kura wa Marekani ambao wanadhani kwamba ni vyema mabadiliko yafanyike kwa bangi, wanasema ni fursa mwafaka kwa wagombea wa urais Joe Biden pamoja na Donald Trump, hasa miongoni mwa wapiga kura vijana, kwa mujibu wa Scott Smart ambaye ni mratibu wa jumuiya katika kundi la kiraia la New Givers. Idadi kubwa ya wapiga kura wa Marekani ambao wanadhani kwamba ni vyema mabadiliko yafanyike kwa bangi ni fursa mwafaka kwa wagombea urais Joe Biden pamoja na Trump, hasa miongoni mwa wapiga kura vijana, kwa mujibu wa Scott ambaye ni mratibu wa jumuiya katika kundi la kiraia la New Givers. Wamesema kwamba watu wengi hawaelewi sera, watu wengi hawafahamu jinsi sera zinavyoathiri maisha ya kila siku. Nadhani bangi ni suala ambalo linachochea na kuwasisimua vijana wadogo kulipa mtazamo. Anasema katika mkutano wa sera wa National Congress and Washington mapema mwezi huu, waanzilishi wa Caroline Phillips walisema si Biden wala Trump alitimiza hilo. Caroline anasema kwamba kwa wote hao jambo ambalo wanafaa ni kwamba rekodi yao juu ya bangi imekuwa ikiendana na inaongezeka. Tumesikia ahadi kutoka kwa tawala zote mbili, hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza waziwazi. Chini ya Biden, Wizara ya Afya na Huduma za Kibinadamu imependekeza mabadiliko kuhusu bangi na kuwa ni dawa nyepesi badala kuiweka upya uhalali wake na kuifanyia kuwa halali, ambapo itakuwa ikiondoa katika orodha. Phillips amesema sera ya sasa ya White House kuhusu bangi haiko wazi, imetupa ishara nzito kwamba wako tayari kufanya mabadiliko katika kuiweka katika kuiondoa, lakini kuna dalili kubwa itapangwa upya. Hata hivyo bado hatujaona hatua ya kuungwa mkono. Mwaka 2018 rais wa wakati huo Trump alisema huenda kwa hakika kabisa angeunga mkono juhudi za kuondoa marufuku ya serikali kuhusu bangi. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende kule Sudani ambapo tunaambiwa malori ya msaada wa kibinadamu yamekwama kwenye mpaka wa Sudani. Umoja wa Mataifa umesema malori yanayosafirisha bidhaa za misaada ya kibinadamu zinazohitajika kwa kiasi kikubwa nchini Sudani Kusini yamekwama kwenye mabohari pamoja na vivuko vya mpaka kutokana na mzozo wa kodi. Wiki hii Wizara ya Biashara nchini humo ilianzisha ushuru mpya wa 300 kwa kila lori linalosafirisha bidhaa ndani au nje ya nchi hiyo inapotafuta kuongeza mapato. UNMSS imesema kutokana na hatua hiyo, serikali ilikuwa bado haijatoa kibali cha kuvuka kwa malori hayo yaliyokodishwa na Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yamepakia mafuta kutoka nje licha ya kuhakikishiwa kuwa yamesamehewa kulipa kodi. Kaimu msemaji wa NMSS ameliambia shirika la habari la AFP kwamba wanaendelea kufanya mashauriano na maafisa wa ngazi za juu ili kutatua suala hilo. Misheni za kidiplomasia zimepinga hatua hiyo huku zikitoa wito wa kuondolewa kwa ushuru huo dhidi ya mashirika ya kibinadamu. Hayo yanaendelea kule nchini Sudani. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia taarifa nyingine hii ambayo tunaambiwa kwamba idadi ya waliofariki katika ajali ya boti Djibouti kule wanasema imepanda. Haya ni kulingana na shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM ambalo limeangazia ongezeko kubwa la idadi ya watu wanaorejea kutoka Yemen kuelekea nchini humo mwaka huu. Ajali hiyo ya Jumatatu ni ya pili mbaya ya baharini katika muda wa wiki mbili katika nchi hiyo iliyoko kwenye kile kinachojulikana kama ni njia ya uhamiaji ya mashirika kutoka Afrika hadi rasi ya Arabia. Katika taarifa hapo jana jioni, IOM imesema kuwa takribani watu 24 walifariki dunia na wengine 20 hawajulikani walipo baada ya boti waliokuwa wamebebwa wahamiaji 77 wakiwemo watoto kuzama karibu na mji wa Oboka. IOM imesema kuwa manusura 33 wanaendelea kupata huduma katika kituo cha IOM mjini humo Obaka, na kwamba maafisa wa eneo hilo wanaendelea kuendelea na kuendeleza juhudi za uokoaji kwa matumaini ya kuwapata manusura zaidi. Mpenzi mtazamaji, sasa turudi nchini Tanzania moja kwa moja, tunafika paka pale bungeni ambapo tunakutana na mbunge wa Kisesa kupitia chama cha CCM Luhaga Mpina. Amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwondoa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na kuibadilisha bodi ya wakurugenzi ya shirika la umeme Tanzania TANESCO. Mpina ameyasema hayo siku ya jana wakati akichangia kadirio la mapato ya matumizi ya Wizara ya Nishati kwa mwaka wa 2024/25. Amempongeza naibu waziri mkuu wa nishati Dr. Doto Biteko kwa hatua alizochukua kuhakikisha hali ya upatikanaji wa umeme unaimarika tangu Januari. Pia amesema alipoingia Dr. Biteko kwenye wizara hiyo walianza kuziona jitihada za makusudi kabisa zilizofanyika ikiwamo usimamizi wa makini kuhakikisha bwawa la mradi wa umeme wa Julius Nyerere linakamilika na ziara za kutembelea vyanzo vya kuzalisha umeme na kufuta likizo za watumishi. Lakini kulikuwa na sarakasi nyingi sana pale TANESCO. Kwa mfano, waliajiriwa watumishi 6 bila usahihi wowote, bila ushindani wala kutangazwa na wajulikani kwamba waliletwa kutoka wapi, haijulikani waliletwa kwa ajili ya nini katika shirika lile. Anasema na hao ndio walikuja kuanza kutaka Anasema na hao ndio walikuja kabisa kuanza kukata umeme ambao ulikuwa ukifanyika pale TANESCO. Amesema hata mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji EWURA haikutekeleza majukumu yake sawa sawa katika kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Sarakasi zote hizo, anakwambia nichukue nafasi hii kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwondoa waziri aliyekuwepo hapo nishati na kumwondoa mkurugenzi mkuu wa TANESCO na kuvunja bodi ya TANESCO na kukuteua wewe Doto Biteko kuwa waziri wa nishati ambaye umeonyesha uadilifu mkubwa na unyenyekevu mkubwa kwa wananchi, kuwajibika kikamilifu, na tunataka mawaziri wa aina yako. Agosti 30, Rais Samia Suluhu alifanya mabadiliko madogo ya baraza lake la mawaziri kwa kumteua Dr. Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Dr. Biteko alikuwa waziri wa madini. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio nilikuwa nimekuandalia asubuhi hii hapa ya leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na ulikuwa unayapata haya hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, nikutakia asubuhi njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.